Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu. Leo tutakuwa na kipindi cha masuala na majibu kuhusu masuala mbalimbali juu ya kazi yetu na shughuli zetu tunazozifanya tunapokuwa kazini. Tutaongelea suala letu la kwanza, nafikiri litakuwa kuhusu namna tunavyowashughulikia wagonjwa na namna mgonjwa anapofika pale hospitalini ikawa ana matatizo na manasi vipi wanalichukulia tatizo lile wakati wanapokuwa peke yao baada ya kusha kuondoka pale mbele ya mgonjwa au mgonjwa na famili yake. Kwa hivyo tungependa kuulizana wenyewe kwa wenyewe kwanza namna tunapokuwa kazini na yanavyotokezea mambo kama haya tunajisikiaje. Kwa mfano, ndugu yangu Tekla na Fatma hapa, kazini kwetu tunavyowahudumia wagonjwa wetu kwa sheria zetu za Canada ni kwamba mgonjwa anapokuja na aibu yoyote, sisi tunakuwa tunaikabili na tunaielewa hali ile na tunakuwa tunaichukulia kama ni jambo la kawaida. Na kwa sheria za Canada, sijui wenzetu mnaeleza nini? Tekla, unaweza kuendelea hapo.
Kwa kweli haitakiwi especially kuzungumza siri za mgonjwa kwa sababu maradhi yake ni privacy. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuongea na rafiki zako, pengine uko locker room au uko sehemu lunch mnakula, hiyo inakatazwa, na ambapo ukikamatwa na makosa hayo unaweza ukanyang'anywa leseni yako na ukafukuzwa kazi, kwa sababu kila kitu kinawekwa ni siri za mgonjwa, wewe hutakiwi kuzizungumzia na kufanya kama ni part of your mazungumzo yako. Kwa hiyo kila kitu kinafanywa ni confidential, yani ni siri, ndio hivyo.
Fatma, unachukuliaje watu wanaokuwa wako barabarani, wako ndani ya mabasi, wako barazani, au mtu kafika tu kwake anaeleza watoto wake mambo yaliokuweko kazini, namna alivyomuona mgonjwa leo, namna mgonjwa alivyoletwa? Unaizungumziaje habari kama hii kama wewe binafsi?
Kwa kweli si zuri. Na psychologically jifikirie wewe mamako au mzee wako anaumwa, yuko juu ya kitanda, alafu watu wakawa unawasikia ndani ya mabasi au njiani wanamzungumza yule mamako kutu au aliyekuhusu yoyote, kama kwa hivi, nimekwenda pale bwana, kwambia wallahi, ananuka, mgonjwa manake kashajiozea huko, alafu ndo anatuletea sie, unakuwa vipi? Unakuwa mwenyewe unajihisi vipi? Kwa hivyo kama unavyohisi wewe mama yako hutaki watu wamzungumze kama hivyo, maanake maradhi ni maradhi bwana, si binadamu si kitu chochote, unaona, ni kufa na kuoza. Kwa hiyo wewe utakwenda utamzungumza mama yako, utamkuta mtu anamzungumza mama yako, utajisikia vipi? Kwa hivyo unavyojisikia wewe na yule anajisikia hivyo hivyo. Kwa hivyo I don't think kama ni kitu kizuri.
Mtu anapoitwa muuguzi ni kwamba akaaminiwa kwamba yeye kasoma na anafahamu anachokifanya. Kwa hivyo unapokuwa kibarazani, unapokuwa na rafiki zako, ukawa maongezi yako ni kuzungumza aibu za mgonjwa, ni kuonyesha ufahamu unachokifanya, wala haionyeshi kama wewe ni msomi. Yaani inaonyesha ni mtu unayekuwa hujui unachokifanya. Kwa hivyo kwa mujibu wa sheria za, nafikiri ni za dunia nzima, lakini mimi nitaelezea Canada kwa sababu ndo na niliposoma na ndo nilipofanya kazi. Sheria za nchi hii ni kwamba hairuhusiwi kuzungumza aibu ya mgonjwa yoyote, hata kama mgonjwa yule kaja na maradhi ambayo hajawahi kutokezea pale duniani, basi inatakiwa wewe pale iwe ndo pale pale ukishakumaliza ndani ya chumba, umeondoka, umemwacha mgonjwa na mambo yake, unatakiwa uyache pale pale. Kwa hivyo tujitahidini, kwa sababu tumewahi kuyaona na mimi mwenyewe nafsi yangu nishawahi kuona. Siwezi kusema nimeona wapi, lakini nimeona kwamba wauguzi wanakuwa wanazungumza habari za wagonjwa wao, ambayo hichi si jambo hata kwa Mwenyezi Mungu sifikiri kama anakubali kitu kama hichi. Wakati wewe unakwenda pale umeaminiwa, halafu unaondoka pale unazieleza aibu za mtu. Leo tutafanya mfano kidogo wa kuonyesha Na tungependa wagonjwa watazamaji wetu watufahamishe katika comments zetu wanajisikiaje kwa vile ambavyo watatuona sisi tunaongea. Lakini vile vile tungependa kuambia watazamaji wetu msisahau kusubscribe, musubscribe, mushare, mulike, mukisha mucomment. Kwa sababu mtakapofanya hivyo inakuwa video zetu zinapokuja inakuwa ni rahisi kwenu kuja, na tunapenda maswali. Tukiendelea na video yetu tutaendelea pale pale alipopacha ndugu yangu Fatma, kwa sababu nimependa zaidi ile idea aliyoisema kwamba mgonjwa kaja ananuka. Tutaanzia pale. Je, tukiwa na mgonjwa ananuka, sisi kama PSW au wauguzi tunakuwaje? Tutaanzia hapo. Bi Fatma Tekla, ndio tuko kwenye breki jamani, tunapeana breki. Mmemuona mgonjwa aloleta, mmesikia harufu jamani? Mmemsikia
Nimesikia maana tena mnuko ule tena maana yake kama maana yake
Fatma? Mimi nafikiri kaoza yule bibi, haiwi lazima kaoza.
au
Unaonaje tena?
Sijui labda na kidonda sehemu yoyote tujaigundua. Tuvae maski mbili mbili tukiingia.
Haiwezekani mwenzangu ananuka. Na mwanao umemwona ule unene, mwanao umemwona alivyonenepa?
ananuka
Mimi nafikiri kila mtu anakula kuku mzima wale.
na ilivyokuwa manake unahisi hawa watu manake wao wanataka kufanyiwa tu, ndio maana wakamwachia mama yao mpaka kafika vile. We ukisha kuingia ile kufungua mlango tu basi ile ya salamu we harufu
Harufu
Harufu nahisi yule
hutamani hata ile kumpakea.
kitu kingine yule hapendi kukoga.
Tekla kaja leo, umemjuaje kama hakogi ndugu yangu?
Kwa sababu harufu zingine zinaonekana kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye hajakoga kwa muda mrefu.
Umezoea basi, unawajua wagonjwa
Tunajua kwa sababu sio mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa hiyo unajua kabisa hii harufu ya kitu gani, hii harufu ya kitu gani, hii harufu ya kwapa, hii harufu ya hivi. Unazijua.
wamezidi na kuona wanaishi wapi wale wachamba washamba
Maana wachafu wachafu chafu wachafu.
Mi mara ya pili siendi, nitajibabaisha.
Mimi naona kama nitaisamehe kazi kwa hali ile.
Ndio siwezi.
Mimi nahisi kabisa kama nikienda nivae double gloves, double mask.
Siwezi
Watakushtukizia, si unajua kuvaa double gloves ni an abuse.
Sasa nitafanyaje?
Watakushtukizia
Manake mi harufu ikizidi sana siwezi.
basi wewe unavaa ile mipira ya chooni kwanza, kisha unavaa ile juu.
kwa kweli makubwa.
Jamani, kazi naipenda lakini inataka uvumilivu kwa kweli.
Basi hapo harufu ile, alafu na hapo basi apate na choo.
Na anatoka wapi hospitali? Anatoka kwao? Anatoka wapi?
Yule alikuja kwa ambalesi, katoka hospitali.
Mtume watu wana moyo jamani.
Nafikiri na huko nako wameona haya, huyu anataka 24 hours na nini, wekea huyu mpelekeni huko huko nursing home, wakapimie huko huko.
Duna walikuwa naishi vipi nayo kwa nyumba? Maana si ndio wametuona ndo nini
Alafu hata kama katoka hospitali, hospitali mara nyingi sana vitu wanawasukumia nursing home.
Ndio.
Yaani wagonjwa wakitoka hospitali wana matatizo mengi. Kunuka baki, blues baki, vidonda baki. Yaani hata sielewi huko wanafanya kitu gani.
Na yule mumeo na yule babu kizee alikuja pale. Nani? Mumeo ndiye alikuwa anakaa na hivi?
Na yule mwanawe je, ni nywele
Umemwona anatoka denda. Jamani, watu wache kweli, tuna tu manasi, lakini si namna hiyo tunaletewa watu walooza tena. Watazamaji wetu, tuleteni comments zenu, tunapenda mshare, musubscribe. Leteni habari tupate tujue namna mlivyo react na manasi wanavyowasulubu wagonjwa. Asanteni.